Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya kuachia kiti cha urais na baadaye wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kabla ya hapo katika maandalizi aliona inafaa kuanzisha taasisi. Tukaipa jina au akakubali ibebe jina lake, na kwa hiyo inaitwa Taasisi ya Mwalimu Nyerere. Mwaka 1996 ndio imezaliwa. Akaipa lengo moja, ihakikishe na ishughulike na mambo yote yanayoweza kuhakikisha kwamba taifa letu na Afrika na dunia vinaendelea kushughulikia amani, umoja na maendeleo ya watu wote. Kwa hiyo akaipa taasisi lengo hilo moja tu, taasisi ishughulike na engo hili moja, kwamba Tanzania na Afrika yetu na duniani humu yote ambayo binadamu wanafanya yalenge kuhakikisha kwamba kuna amani na umoja na maendeleo. Na tangu wakati huu tumefanya mambo mengi makubwa, tuseme mawili. Moja, tumekuwa tunaendesha mradi wetu unaitwa Mdahalo wa Kitaifa wa Maendeleo, unaohakikisha kwamba tunadumisha amani na umoja na maendeleo. Hapa nyumbani tumeendesha karibu wilaya zote. Leo tuko hapa kuendeleza mdahalo huo wa amani na umoja na maendeleo ya Watanzania katika eneo gani? Eneo la vyama vya siasa. Huko nyuma tumefanya vikao nao viongozi wote isipokuwa wenye viti wa kitaifa, lakini wengine wote tulikaa nao pale Dar es Salaam. Wakati huo tulikuwa tunazungumza, kwa nini hamzungumzi, hamkutani? Walituambia wakati huo marehemu Magufuli yupo, Mungu aweke roho yake mahali pema. Walizungumza, kwa kweli walielewana, hatukutangaza mazungumzo yao. Leo tumekuja kuanzia chini, vyama haviko hapa, tumewakaribisha, lakini hatukupenda, tulitaka kukaribisha wananchi wengine ambao ndio wanachama wa vyama hivyo, na wao ndio wanatoa viongozi kupitia vyama hivyo kwenda bungeni na baadaye kwenda serikalini kusema mambo mawili. Tunaona vyama kama ninyi kwa ninyi hamna uhusiano mzuri. Hata mabungeni huko tunaona wakati mwingine kama mnataka kugombana, wakati mwingine mnatupiana hata maneno ya ukali. Lakini kwa nini? Pili, uhusiano ninyi wa vyama na wananchi wenu, kwanza wanachama wenyewe ndani ya vyama vyenyewe, na kati ya viongozi na wananchi, mnaridhika kwamba ni mzuri, unajenga amani na umoja na maendeleo, utaleta maendeleo huko? Mnatumia muda mwingi kuzungumza mambo gani?
Mimi naitwa Profesa Francis Matambalya, ni naibu mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere almaarufu the Mwalimu Nyerere Foundation. Leo hichi kikao tumekiitisha hapa ni kikao ambacho ni cha mashauriano kati ya viongozi chenye lengo la kubadilishana mawazo, maarifa, weledi, ujuzi kuhusu wajibu wa pamoja wa viongozi katika kujenga mazingira wezeshi kwa utekelezaji wa demokrasia ya vyama vingi. Wito hasa na lengo ni kwamba tungependelea kuiona Tanzania ambayo vyama vya siasa vinajitambua, Vina malengo ya pamoja ya kuendeleza taifa letu, vinatambua utambulisho wa pamoja wetu sisi kama Watanzania, na kwa sababu hiyo basi vishirikiane katika sio tu kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya kutekeleza demokrasia ya vyama vingi, lakini vile vile katika matendo yake vionyeshe kwamba vinawajibika vyote katika kujenga mazingira hayo. Hapa tunachosisitiza ni kwamba ni wajibu wa pamoja wa viongozi bila kujali wanatoka katika taasisi gani, chama gani, katika kujenga hayo mazingira, kwa sababu hatuwezi tukasema tu kwamba mazingira hayo yatajengwa tu na serikali au yatajengwa tu na taasisi nyingine za serikali au yatajengwa tu sijui na katiba au yatajengwa tu na chama fulani. Hapana, ni wote kwa pamoja.